Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumai uko good zaidi, unazidi kufurahia day yako. Yeah. Leo nimekusogezea story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii, inamhusu Chibu Chibudenga Diamondplatnumz. Ndio nimekusogezea story yake kuhusiana na yeye hapo kuombwa kabisa jamani na serikali hii hapa. Mwakyembe ameweza kumuomba Diamondplatnumz airishe tu ziara yake ambayo ana mpango kuifanya Iringa ili aweze kuhudhuria kwenye tamasha kubwa sana ambalo limeandaliwa na serikali, na tamasha hili hapa linahusika ili kudumisha umoja wa wasanii bara la Afrika. Dr. Harrison Mwakyembe ameweza kumwomba haya Diamondplatnumz aweze kuvunja ratiba yake ya WasafiFestival Iringa ili tu aweze kuweka utaifa mbele. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe amemwomba msanii wa Bongo Flava Diamondplatnumz kubadilisha ratiba ya WasafiFestival mkoani Iringa ili ahudhurie kwenye tamasha la kizalendo la Jamaa Fest. Tukio hili limetokea wakati Dr. Harrison Mwakyembe akiongea na waandishi wa habari katika jiji la Dar es Salaam, na Dr. huyu hapa akafunguka zaidi akasema ya kwamba tamasha hili la Jumuiya ya Afrika Mashariki Utamaduni Festival linajulikana kama Jamaa Fest mwaka huu litafanyika katika uwanja wa Taifa na litadumu kwa siku 8 na litahudhuria na wasanii wa ndani na nje ya TZ. Waziri Mwakyembe ameweza kufunguka na kusema haya hapa na nukuu: nimempigia simu kijana wetu nyota wa mziki barani Afrika na pia ulimwenguni, ukipenda Diamond, sasa huu ndio muda wa kuonesha utaifa, hebu njoo ujiunge na sisi. Na atakuwa na ziara siku hiyo mkoani Iringa, ila nimemwambia avunje ziara hiyo kwa utaifa. Nafikiri atafanya hivyo kwa sababu tulipokuwa Uganda wasanii wote wakubwa nchini humo walihudhuria kwenye tamasha. Kwa upande mwingine, Mwakyembe amewaomba Watanzania wote wahudhurie kwa wingi kwenye tamasha hilo, wakiwemo wasanii wa Bongo Flava ili kuonesha uwezo wao. Tamasha hili la Jamaa Fest litafanyika kwa mara ya kwanza kabisa nchini TZ na linatarajia kuanza weekend hii hapa Septemba 22 hadi 28 mwaka huu 2019 katika uwanja wa Taifa. Tamasha hili hapa litakuwa bonge ya tamasha, litakuwa ni tamasha la kihistoria kulingana sasa na kauli hii hapa ya Dr. Harrison Mwakyembe kuweza kufunguka zaidi na kumwomba Diamondplatnumz aweze kusitisha kabisa ziara yake ambayo atakuwa nayo siku hiyo ya kule Iringa, aweze kuhudhuria katika tamasha hilo, kwani anasema kabisa kwamba ni moja kati ya kuonyesha kitu ambacho atakuwa amekifanya kitakuwa kizuri zaidi. Atakuwa ametanguliza kwanza kabisa utaifa mbele, atakuwa amekuwa mzalendo, atakuwa ameonyesha heshima na uzoefu mwingine zaidi ataendelea kuupata. Juu ya tamasha hili hapa ambalo litaenda kuendelea hiyo siku bana, mambo yamezidi kuwa si mambo, mambo yamezidi kuwa fire. Tunafahamu kuna baadhi ya wasanii ambao huwa azivi, alafu sasa hivi tena ukizingatia Harmonize ameweza kuondoka WCB na hilo tamasha litahusisha wasanii wote, wasanii wote watakuwa pale, watastiki pale ili ijulikane kabisa huyu atafanya nini, itakuwaje performance nini, kujipanga itakuwaje sasa Diamondplatnumz atakapokutana mezani na Harmonize. Hatujasema kwamba wana uadui, no, wako tu fresh, lakini vipi ataweza kumwangalia brother usoni jamani? Na wakati alimwahidi kabisa kwamba atastiki chini ya lebo ya WCB kwa miaka 15, lakini design fulani hivi kama kamsaliti bro wake, ameweza kuondoka hata hajamaliza miaka 5 WCB, akaamua kukacha zake. Hiyo miaka mingine ameweza kuifutilia mbali kabisa na kuvunja mkataba. Itakuwaje kwa kaka yake? Na alimwahidi vitu vingi sana, akaendelea kumwahidi kwamba yeye atastiki jamani na WCB, ataondoka, na pia Diamondplatnumz kumfundisha vitu vingi zaidi. Na moja kati ya kitu ambacho Diamondplatnumz alifunguka na kuahidi ya kwamba alishawahi kumfundisha Harmonize ni moja ya kuwa na utii na bidii, na alifunguka mwenyewe zaidi akasema kabisa kwamba Harmonize ni moja ya kijana ambaye ni mtii na ana bidii zaidi. Ndicho kitu tu kimemfanya Harmonize afike hapo alikofika, ila asijipe tu kichwa juu, yani kichwa kisivimbe akafikiri ndo kafika zaidi. Anatakiwa kazani, kwa sababu industry ya music ina mambo mengi sana. Kuna mambo mengi, kila mmoja yuko anatafuta kiki ili atoboe mziki wake uhiti, aingize chapaa. Lakini pia vile vile ukifanya kitu kizuri kwa mbunifu, watu wakakiona wakakipenda, ndio unapozidi kupata wafuasi wengi na kuingiza doo. Lakini kuzingatia ili tamasha Sasa tutaona who is who, yani ni nani atamkaba nani. Je, ni Harmonize atatikisa kinomanoma ama ni Diamond Platnumz ama pia ni Jux ama ni Vanessa ama ni kina Nandy ama ni kina Mobetto, hatujajua kwa sababu tamasha hili hapa litakuwa limebeba wasanii wengi sana wa music ambao wanaenda kurindima katika uwanja ule wa Taifa kuanzia hiyo tarehe ambayo ndio mwanzo wa tamasha lile pale mpaka tamasha litakapoenda kufika tamati, na kila mmoja akitarajia kabisa hiyo tarehe 22 hadi tarehe 28 watakuwa wameshafahamu jamani nani ambaye anatikisa, maana waziri mwenyewe amefunguka na kusema kabisa ya kwamba yeye alikuwa Uganda na Uganda walikuwepo wasanii wote wakubwa wa taifa hilo hapo. Kwa hiyo akaomba kabisa Diamond Platnumz abadilishe tu hiyo ratiba yake ya Wasafifestival mkoani Iringa ili ahudhurie kwenye tamasha la kizalendo kabisa la Jamaa Fest ambalo linaunganisha jumuiya zote za Afrika Mashariki katika Utamaduni Festival. Ili hapa litakuwa linadumu kwa siku 8, unaona eh? Na wapo wasanii wengi sana nje ya nchi na ndani ya nchi. Mimi nahisi wasanii wa TZ wakitumia hii fursa vizuri, basi wataendelea kutengeneza majina, yani wataendelea kukua zaidi. Kuna mwanadada Nandy ana ukaribu sana na wasanii wengi, lakini naamini pia katika ile tamasha ataendelea kupata wengine zaidi na zaidi. Kuna wasanii wengine wengi, kuna kina Mobetto ambao wanatamani kutoboa na kufika mbali. Wanatakiwa watumie fursa hii hapa ili wahakikishe kabisa ya kwamba wanapata kushare idea na vitu vingine vingi sana, wanabadilishana mawazo ili wajue wanafanya nini, ingawa kuna ule msemo ambao huwa unatumiwa sana na mababu zetu ambao unamaanisha kwamba si kila umuonaye bana anakuwa ni mtu mwema kwako. Unaweza ukashare idea pia vile vile, alafu huyo mtu ambaye umeshare naye akaenda akaigeuza au akakusaliti tu kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukamwamini mtu ukampa kipande tu cha shairi hapo ukafikiri basi anaenda kukipiga mtu yoyote, mara unashangaa mtu kakichukua kakimega peke yake. Ndio huwa inatokea tu katika industry, hata katika kampuni ni mambo ambayo yapo. Hatuwezi kuaminiana sana kwa 100%, tunaaminiana tu kidogo. Ndio sasa hivi habari ya mjini ambayo inahusu kabisa hilo tamasha, watu wakifunguka kusema itakuwa vipi pale ambapo Diamond Platnumz na Harmonize watakutana katika game moja. Ikitokea wakaperform nyimbo, lazima tu kuna baadhi ya nyimbo watashare. Itakuwaje wakipanda stejini Harmonize na Diamond Platnumz? Hivi Harmonize ataweza kumzoom kaka yake usoni kweli? Ama ndio ile atakuwa anaperform huko anaangalia tu mashabiki na kurukaruka kuangalia pembeni nini, style fulani hivi ili watu wasielewe. Unajua tena unajidai una vibe na vibe. Sasa vibe lingine linaweza likawa baya. Mimi sijui itakuwaje kama wataweza kupanda kwenye stage moja na Diamond Platnumz akiwa ni nyota maarufu kabisa, msanii mkubwa katika nchi hii ya Tanzania na bara la Afrika pia vile vile, anatazamwa zaidi akiwa na wafuasi wengi sana ambao wanamkubali mkaka yule kinomanoma. Mimi sielewi itakuwaje hiyo siku, kitanukishwa hizo siku 8 mpaka watu watashangaa. Mimi naamini kabisa itakuwa ni moja kati ya show nzuri sana na tamasha litadamshi kinomanoma. Je, Diamond Platnumz atapokea ombi hili ambalo limetamkwa kabisa na vyombo vya habari vimenukuu kila kitu ya kwamba anaomba tu asitishe tamasha alilokuwa nalo kulifanya hiyo siku kule Iringa la Wasafifestival, aweze kuhudhuria kwenye hilo tamasha la Jumuiya ya Afrika Mashariki, aweze kabisa kuhakikisha kwamba yuko pale anafanya ambacho kinahitajika kufanyikwa, yani afanye maajabu jamani, ila sio yale ya Mbosso, afanye ya kwake ya kipekee pekee kwenye hiyo siku ya Jamaa Fest, kwenye tamasha la kizalendo kabisa, yani ni la kizalendo. Kwa hiyo hamna pale kushindana wala nini, natakiwa liwe tamasha fulani vile la kizalendo, unafanya kitu kinakuwa poa zaidi, yani watu wakiangalia wanasema wow, this is amazing, fantastic na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa hivi ndio habari ya watu wakisubiri kauli kutoka kwa mkaka Diamond Platnumz, atazungumzia vipi ili aliloombwa na kupliziwa kabisa. Jamani, amemplease, amemuomba aweze kuahirisha tamasha la Iringa, alafu awepo kwenye Jamaa Fest aperform vizuri sana kuanzia litakapoanza mpaka litakapoenda kufika tamati. Mimi nimekudondoshea historia ili ujue sasa hivi ni jinsi gani Diamond Platnumz anaheshimiwa na maamuzi yake pia yanaheshimiwa. Ndio maana Dr. Harrison Mwakyembe, waziri huyu wa utamaduni, sanaa na michezo, ana kila mamlaka ya kusema chochote, ila anasubiri mkaka huyu akubali mwenyewe. Kwa hiyo amemuomba, hajamcommand. Unajua kuna ile mtu anakwambia Diamond Platnumz, nataka uahirishe tamasha unalolifanya Iringa hiyo siku, ni lazima uhudhurie. Hapana, yeye amemuomba, ameomba tu Kama ikiwezekana airishe ili adumishe uzalendo zaidi, maana alipofika katika nchi zingine alikuta wasanii wakubwa zaidi wako katika nchi zao, kipindi ambacho tamasha hili hapa la Jamaa Fest lilikuwa linafanyika kwenye nchi mbalimbali, moja ikiwa ni nchi ya Uganda. Sasa hivi limekuja hapa TZ na wasanii wengi watakuwepo wa nje na wa ndani. Basi na yeye aonyeshe heshima na uzalendo zaidi, aweze kuwepo ile day, astiki kabisa na akiwakishi kinomanoma yale manjonjo anaonyeshaga akiwa Ulaya, sio wapi Marekani, basi ahakikishe kabisa kwamba anayaonyesha hiyo siku katika uwanja wa Taifa, na watu wa Tanzania wakisisitizwa sana kufika na kujionea maajabu Mungu aliyoumba. Jamani, kaumba watu na vipaji vyao, na watu wanahakikisha kabisa kwamba wanavitendea kazi, hawavilalii, no, wanaamka wanavifanyia kazi. Na ndio Diamond Platnumz, mmoja kati ya kitu ambacho alisitizaga sana kwa vijana, akawaomba vile vitu ambavyo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, wamebarikiwa, wasivilalie, waamke wavifanyie kazi. Drop comment yako, zungumzie skendo nzima ambayo mimi nimekudondoshea ya ombi kuu sana kwa mkaka Diamond Platnumz kutoka kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, akimrequest kabisa jamani, hajamkomandi, amemrequest, amemplease aweze kuahirisha show yake ya Iringa, alafu aweze kuhudhuria katika tamasha kubwa sana la kizalendo la Jamaa Fest litakalounganisha wasanii wengi sana kutoka nje ya TZ na ndani ya TZ. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, kesho nayo pia ni siku ya bye bye.